Neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu. Mwambie huwezi lolote. Mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, siwezi, mimi siwezi neno lolote, surrender bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe, bila wewe Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Mwite Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Mwite Yesu. Oh, Yesu. Oh, we need you. Yeah. Hatuwezi lolote bila wewe. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Mimi siwezi, mimi siwezi neno lolote bila wewe Yesu, Bila wewe. Mwambie hawezi, siwezi neno lolote bila wewe Yesu, mimi siwezi jambo lolote bila wewe Yesu.
Mwite Yesu, mwite Yesu. Yesu. We call you Jesus. We need you, God. Tunakuhitaji Yesu. Mwite Yesu. Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Wewe ndiye nguvu yetu. Yesu. Tunakuita Yesu. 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 Wewe ndiwe nguvu yetu Bwana.
Yes, Lord.
We desire you, my God.
Reba.
You are our protector, God.
Mungu, siwezi peke yangu, siwezi bila wewe.
You are our deliverer. Wewe ndiwe tunakutamani asubuhi ya leo Roho.
Ninakutegemea Mungu.
Yesu, tunakuhitaji. Bwana, kutana na mahitaji yetu asubuhi ya leo. Hatuwezi chochote pasipo wewe Bwana. Hatuwezi lolote pasipo wewe Yehova. We desire you to go with us, O God. May you go with us, Abba Father. Unapozuru wengine nasi tuzuru Bwana. Usitupite Roho, usitupite Yesu. We acknowledge that you are King in our lives, O God. Tunatambua uweza wako ndani ya maisha yetu. Wewe ndiwe ngao, wewe ndiwe msaada wa karibu. Wewe ndiwe kimbilio letu Yesu. Tunalitambua hilo jina. My God, my God, my God, my God, mold us, mold us this morning, oh Father. Mold us, my King of glory. Tutengeneze sawasawa na mapenzi yako. Mawazo yetu na mioyo yetu Bwana tunaibwaga kwako. That God, you may do as you wish, my Father. We surrender to your will, O God. Mioyo yetu Bwana mabwana. Tutawale Jehova. Yeah. Hatuwezi pasipo wewe. God, we surrender. Jesus, we surrender to thee.
Yesu, we surrender.
We surrender to you, Jesus.
Oh, we surrender, God.
Oh,
We surrender, Jesus, to you.
We surrender to thee, Lord.
We lay down our crowns, O Lord, that you may take over, you may take charge. Nataka tumuite Yesu tena. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Oh, Yesu. Mwite Yesu. Oh, Yesu. Yesu.
Roho wa Bwana.
Katala braganda mashete ribagande
Come, Holy Spirit of God.
Natamani nguvu zako,
zikatala braganda bo
Njoo unijaze.
natamani uwepo wako, natamani nguvu
manabo zeketala braganda.
Kataba.
zako,
Paza sauti
Njoo
natamani
yako kwa
unijaze,
urafiki nawe
Yesu,
njoo unifurike.
Bwana. Oh, natamani
mwambie Yesu akushike
I need the Holy
ushirika.
mkono,
Spirit.
Hey!
mwambie Yesu akusaidie, mwite Yesu akutangulie, wacha Yesu akupiganie.
I desire you. Takataba.
Shakata la braganda manabo zeketa rebe shakata bakata la braganda la bozaya ripapo shakata. Bwana tunakutukuza, Bwana tunakuinua, tunaliadhimisha jina lako. Wewe wastahili, wewe unaweza, wewe unatosha. Hakuna mfano wako, hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Hey! Yes, Lord.
Umetukuka sana Bwana, umetukuka sana Mfalme.
Yeah!
Rabaganda lebo shatalaba. Tunakuabudu wewe peke yako Bwana, tunakuabudu wewe mfalme wa ajabu, tunalitukuza jina lako Bwana. Unastahili, unastahili. Tunaungana na jeshi la mbinguni kusema wewe mtakatifu, wewe ni mtakatifu, mtakatifu ni wewe, takatifu ni wewe, unayestahili utukufu na sifa, heshima na adhama.
You are holy, God. You're holy. Yeah.
Hatutainamia miungu mingine, tunasujudu mbele zako wewe uliye Mungu wa kweli, wewe uliye Mungu wa haki.
Oh God, we long for thee. Oh.
Shakata. Tunatangaza kwamba sisi ni wahitaji, tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe, tunakutaka wewe Bwana, pamoja na nguvu zako Bwana wa mabwana. We desire an encounter, tukutane na wewe Bwana.
Yes, Lord.
Tumezisikia habari zako, tukuone sasa Bwana. Jidhihirishe Mfalme, tamalaki Bwana, tamalaki Bwana, uso wako ukang'ae, mkono wako ukaunyoshe. Rabaganda labo shata zikatala baganda rebeshanda la baba baba makataya baganda oshelebekanda la baba baba.
Oh. Oh. Yes, Lord.
Asubuhi ya leo Bwana, tunaitoa mili yetu kama dhabihu iliyo hai. Wacha ibada hii Bwana
Oh.
eze wewe, wacha ibada hii kakubalike na mbingu, ukaachilie neema yako Bwana, ukamtukuze mwanao Bwana. Tamalaki mfalme, tawala kwa ishara, maajabu na miujiza. Bwana wa mabwana, reketa ya de maskata ya zianda la braganda boshata lebreganda la baba baba baba. Kusanyiko hili Bwana ni lako wewe. Chukua usukani Bwana, chukua usukani Bwana. Shekata la braganda zebo ushata. Na kwa kuwa silaha zetu zina nguvu hata kuangusha ngome, tunaangusha kila ngome ambayo adui ameinua kinyume na ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tunatiisha kila fikra, tunatiisha kila wazo likapate kukutii wewe Kristo.
In the name of Jesus.
Rakataya baganda repe shakatayada zikatayaba makatala braganda. Aliyeingia mahali hapa moyo umeinama. Bwana wa majeshi, wewe unainua mioyo, ni wewe Bwana tumekualika. Inua huyo moyo Bwana. Tunakuita Jehova Rafa, Mungu tuponyaye. Yeyote aliye na maumivu Bwana, tunaomba uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Rakataya baganda. Walio na maswali Bwana, fanyika jawabu kwao katika jina la Yesu Kristo. Zaidi Bwana wa mabwana, wacha mioyo yetu ikakuelekee wewe, wacha mioyo yetu ikakutazamie wewe, wacha mioyo yetu ikakushaukie wewe Bwana. Yafungue macho yetu ya kuona, tukapate kuona kama upendavyo. Yafungue masikio yetu ya kusikia, tukasikie kutoka kwako Bwana. Tuimarishe Bwana, tutengeneze Mfalme, tuuishe mtakatifu wa watakatifu. Asanti kwa neema yako Bwana.
Tunakutukuza na kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Bwana makofi mengi ya shangwe.
Hallelujah. Yeah.
Haleluya. Oh, Bwana anastahili kusifiwa.
Adoration. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kuwakaribisha wote kwenye ibada ya siku ya leo, hata wale ambao wanatutazama katika Facebook page yetu na katika YouTube. Tunawakaribisha sana mkaweze kujiunga nasi kwenye ibada hii. Naomba tukawe na moyo wa matarajio. Bwana amekusudia kututenda mema. Mwandishi wa Zaburi anasema kwamba nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika nyumba ya Bwana unakutana na Mungu. Leo mtazame Mungu kama Mungu. Kuwa na shauku, tamani kukuwe na mtu mmoja ambaye ataomba ile ombi kwamba Bwana, natamani kutembelewa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana yuko hapa kwa ajili yako wewe. Eka moyo wako wazi uweze kupokea kutoka kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pia leo tumebarikiwa sana, tuna mtumishi wa Mungu, askofu wa kanisa la Episcopal Charismatic kupitia muungano wa wachungaji wa Kimana. Tuna Askofu Meshack Sialuma yuko pamoja nasi siku ya leo. Wapi makofi? Asanti sana. Basi ataenda kutupatia neno la Bwana wakati ambapo tutakuwa tumemaliza kusifu na kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba basi sasa jiandae. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, tupige kelele za shangwe. Nilikuwa najaribu kuangalia jina kelele na nikagundua kwamba noise, Bwana Yesu asifiwe, haikuangi imepangwa. Yaani noise ni kelele yenye haina mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii kelele haina mpangilio inamaanisha hivi: wewe ukiweza kumpitia kelele za Kikuyu, Kimasai, Kikamba, Kimeru, kilugha ile yako, wewe mpatie hiyo kelele ya shangwe huyu Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu mshangilie Bwana kivyako, si ni sawa sawa? Ukiweza kuruka, ukiweza kupiga shangwe, ukiweza kupiga makofi, ukiweza kupiga vilunzi, tuweze kumshangilia Bwana, si ni sawa sawa? Na hesabu 3 alafu tutashangilia, si ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
3, 2, 1.5, 1 1/4, 1. Sasa mshangilie Bwana. Haleluya!
Take all the glory.
We give you glory.
Jesus.
We give you praise.
Jesus.
We adore you.
Take all the glory.
Hakuna kama wewe. Wastahili sifa Bwana.
Receive all the glory. Utukuzwe na
Tunakusifu wewe Bwana.
Hallelujah.
uheshimike milele.
Shekatala braganda la bazaya.
Mighty God.
Oh, shala baba baba. Sasa jiandae, twende kumsifu Bwana kwa vinumbi, kwa matari, kwa shangwe, kwa vifijo, kwa nderemo, kwa nyimbo za sifa.
Shekaba.
Wapi vigelegele?
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Fanya mikono yako namna hii kwa jina la Yesu. Geukia mwenzako na usimguze na mkono. Mwambie karibu kwa jina la Yesu.
Karibu kwa jina la Yesu.
Karibu kwa jina la Yesu.
Mwambie tunamsifu Mungu kwa jina la Yesu.
Tunamsifu Mungu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
You can't give God your glory na abakishe aibu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hawezi mpa Mungu sifa na akuache na aibu. Anachukua zote. Hallelujah.
Amen.
We hand over them to God.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. We hand over everything to Jesus.
Amen.
Everything to God.
Yes.
Glory to Jesus. Hallelujah. Makofi ya juu kwa Yesu. Hallelujah.
Amen.
Kila moja makofi ya juu kwa Yesu. Twende namna hii juu. Wacha Yesu akiwa katika kiti cha enzi. Ha. Yesu asimame aseme, nimemuona mwanadamu, nimewaona wanadamu katika Pefa Church Kimana wananisifu katika roho na kweli. Hallelujah.
Namna hii. Haleluya. Twende juu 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 juu. Haleluya. Ruka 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 kwa Yesu. Haleluya. Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme. Mungu
Mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
umetamalaki, Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme. Mungu
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Mungu mwenye haleluya, Mungu mwenye ishara na miujiza, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme. Mungu
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme.
fanya mikono yako namna hii. Tunamwambia Yesu, yeye amejaa ishara, matendo makubwa. Hakuna Mungu kama Yesu. Haleluya, haleluya. Twende namna hii. Cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Cheza, cheza. Wapi vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Tunataka tena namna hii tumwambie Bwana umetukuka sana. Haleluya. Fanya mikono yako namna hii. Twende haraka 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 haraka. Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote. E Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote. Bwana, Bwana
Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
juu juu viumbe vyote. E Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
Bwana umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
Bwana juu viumbe vyote. E Yesu umetukuka sana juu ya viumbe vyote.
Bwana
Hey Yahweh, tunakuimbia sana juu ya viumbe vyote, ya viumbe vyote. Umetukuka sana, umetukuka sana, umetukuka sana, umetukuka sana, twakuinua sana, umetukuka sana, twakutukuza sana, umetukuka sana. Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana, wewe ni Baba yetu, umetukuka sana. Yes, Lord, we give you glory, we give you honor, we worship you, we praise you, Jesus, we honor you, Lord. Take all the glory, take all the glory. We give you praise, we give you honor, we worship you, Jesus. We worship you, Redeemer. Somebody worship the Lord. Somebody worship the Lord. Mwambie Bwana, Bwana umetukuka zaidi ya vitu vyote, zaidi ya kila kitu. Unapomtukuza Bwana, anabeba na shida zako, anabeba na aibu yako, anabeba na magonjwa yako, anabeba na aibu yako, anachukua kila kitu. Oh my God, we worship you, Jesus. We honor you, Lord. There is no one like you. We are here, Lord. Jesus, we desire to see you, Lord. We desire to see you. I desire to see you, Jesus. Oh Lord, like Habakkuk, we are crying before you. Jehovah, we have heard of your works and we are afraid. Jehovah, revive your work. Revive in the middle of the year. My God, in our times, make known your name. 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 Oh my God, make known your name. Shakabaganda, Shakabaganda, Shakabaganda. Every yoke, rapazaya. Oh my God, kila nguvu ambayo inatuzuilia sisi kuogelea kwa Roho wa kweli, kwa Roho wa Kristo, tunaivunja. Shakaba rekabaganda. Oh my God, mercy. Remember mercy, Lord. Remember mercy. Remember mercy upon this generation. We love you and we honor you, Jesus.
Jesus.
Oh my God. This is all we desire. Our desire is to see Christ. Christ being revealed again in our days. In the name of Jesus. Mungu, inua mikono yako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Shekabaganda. Tunamwambia Bwana, you deserve all the glory. You deserve all the glory, Yahweh. You deserve all the glory. You deserve all the glory. Shekete kete kete. Reketes kataba. Reketes kabaraba. Sheketeriba. Shelabaganda. Rekabaganda. Rekabaganda. Reketes kaba. Repazaya. Rebabababa. Rebabababa. Sheketekete. Reketes kata. Repashata. Oh my God. Ripaskata. Lebaraikata. Oh my God. Oh my God. We desire, we desire, we desire your spirit. Resapa. Repaza. Eshakata. Makabashanda. I love you.
You deserve them all, God.
Oh my God. Sheteba. Oh, you deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory.
Yahweh, Yahweh, you deserve.
You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh.
Hey, oh,
You deserve all the glory.
yeah.
Yahweh, Yahweh.
You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh, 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 you deserve
You deserve all the glory.
Yahweh, Yahweh, hey, you deserve hey,
Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh.
yeah, you deserve
You deserve all the glory.
Yahweh, Yahweh, yeah, you deserve
Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
wastahili sifa zote. Yahweh, Yahweh, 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 wastahili
Wastahili sifa zote.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh, wastahili
Wastahili sifa zote.
Yahweh, Yahweh, wastahili utukufu.
Yahweh, Yahweh.
Wastahili,
Yahweh, Yahweh, wastahili utukufu. Yahweh, Yahweh, wastahili sifa zote. Yahweh, Yahweh, wastahili sifa zote. Yahweh, Yahweh, wastahili
Wastahili sifa zote.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh. Wastahili sifa zote.
Yahweh, Yahweh, wastahili heshima.
Yahweh, Yahweh.
wastahili Baba, wastahili Yahweh,
Yahweh, Yahweh, wastahili mamlaka.
wastahili.
Yahweh, Yahweh, wastahili utukufu. Yahweh, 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 wastahili heshima. Yahweh, Yahweh, wastahili
Wastahili sifa zote.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh. Wastahili sifa zote.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh.
Yahweh,
Wastahili sifa zote.
Yahweh,
Yahweh, Yahweh. Wastahili sifa zote.
Yahweh.
Yahweh, Yahweh.
Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, wewe unastahili sifa zote Bwana, maana wewe unastahili. Juu mbinguni, hapa chini duniani, upande na upande, hakuna wa kulinganishwa nawe, maana wewe ni Mungu wa pekee.
Ninakushukuru kwa ajili ya vipindi tumekuwa navyo mbele zako Bwana, vya kukusifu, vipindi vya kukuabudu na hata vipindi Baba yangu na Mungu wetu vya kukuomba. Ninalinona kulitukuza jina lako nikisema asante. Baba yangu na Mungu wetu, kipindi hiki tunapoenda kusikia neno lako, tunajiachilia mikononi mwako Bwana. Baba yangu na Mungu wetu, naomba ukaseme na nafsi zetu, ukaseme na mioyo yetu na nia zetu Jehova, ili Baba yangu na Mungu wetu tukaendelee kuishi maisha yanayokupendeza. Uinuliwe na utukuzwe Jehova, maana mambo mengine yote yatapita, lakini neno lako litabakia imara. Uinuliwe na utukuzwe Bwana, maana peke yako unastahili. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Baba, naomba na kushukuru wote na tuseme amen.
Amen.
Naomba tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri jamani. Piga vigelegele vyako mbele za Mungu, yeye ambaye ametupatia neema na rehema kuwepo usoni pake siku ya leo, ili tukapate kubarikiwa naye.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina heshima kubwa asubuhi ya leo, siku ya ajabu hii ambayo kuwa Bwana ameifanya, kuweza kuwa katika madhabahu haya ya Baba yetu ili kuweza kushiriki pamoja neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni kwa neema wala si kwa nguvu wala uweza, yote imegharimu mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba niwaruhusu mketi. Hivyo nikiwa mbele zenu mchana asubuhi ya leo, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya rehema na neema zake juu ya maisha yangu, juu ya huduma ambayo amenipatia na juu ya kazi zile zote ambazo Bwana ameendelea kunijalia rehema na neema ya kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo niko mahali hapa kwa niaba ya muungano wetu wa makanisa ya Kimana kupitia Kimana Pastors Fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama watumishi wa mji huu, Mungu alitujalia neema ya kuja pamoja ili tukaweze kuendelea kulishikanisha kanisa la Kimana pamoja, ili Yesu ajapo akute kanisa ambalo liko imara, kanisa ambalo liko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siku ya leo wachungaji kutoka makanisa yetu mbalimbali hapa Kimana wanakutana pia katika makanisa yetu mbalimbali hapa Kimana ili kuona ya kwamba tunauwakilisha mwili wa Kristo vilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kabla sijaenda kusema neno la Mungu, ninamshukuru Mungu ya kwamba nimetembea na mke wangu. Naomba tu atasimama atatuwave, alafu basi niweze kwenda moja kwa moja kwa neno la Mungu, na najua tutakuwa tukibarikiwa. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niseme ya kwamba kwa niaba ya ushirika wa wachungaji Kimana, tunawashukuru kanisa hili la PEFA ni kwa sababu mumekuwa kipaumbele wakati wote ambapo tumekuwa na mipango kwa ajili ya kanisa la Kimana, hamjaachwa nyuma, na ninalinona kulitukuza jina la Bwana kwa ajili yenu, na nasema Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mmekuwa kipaumbele wakati mmekuwa wakuwa na kipaumbele wakati wa matoleo, wakati ambapo mnahitajika moja kwa moja ili mkaweze kuwajibika kwa ajili ya kanisa, na hiyo imetambuliwa na wachungaji wote. Naomba mpokee baraka za Bwana na sifa na utukufu simrudie Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa mahali hapa pia niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa ninao ushirika angalau kwa muda sijaweza kuhudhuria kwa sababu kanisa letu huwa tunapewa uhamisho, na hivyo nilipopewa uhamisho ikawa ni changamoto kuenda huduma na kurudi kuweza kuhudhuria ushirika, na hivyo kwa muda sijaweza kuhudhuria ushirika, lakini nashukuru nimekuwa nikipatana na viongozi na wananiambia kwamba waendelea vizuri. Nimekuwa nikishiriki na ushirika wa Chemichemi. Bwana Yesu asifiwe. Wana Chemichemi, sijui mpo ama hampo. Bwana Yesu asifiwe. Shirika huu umenisaidia sana.
Kukua, maana niliingia katika ushirika wa Chemichemi nikiwa tu kijana, na hatimaye nikaja nikafanyika shemanzi katika kanisa letu, na baada ya hapo nikatawazwa nikawa mchungaji. Haleluya! Natambua ushirika wa Chemichemi, na leo ni askofu wa kanisa la Episcopal Charismatic. Sifa na utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So najihisi ya kwamba niko nyumbani kabisa tena kwa Baba, maana Askofu Lomnyaka amenitoa mbali. Amekuwa wa kunitia moyo, amekuwa wa kunifariji, amekuwa wa kunitia nguvu, na ndiyo maana niko umbali huu. Nikiwa hapa sina wasiwasi, sina shaka, maana niko mahali pa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wapi makofi mazuri kwa ajili ya askofu jamani? Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana wa leo namshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki cha kwanza ambapo Bwana ametupatia hii neema ya kuwa katika nyumba yake. Na napenda tukashiriki neno la Mungu tu kwa kifupi, na najua kwamba tutabarikiwa. Neno la Mungu tunaenda kulipata katika kitabu cha Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu mlango wake ni wa 4. Tutasoma mistari michache tu kuanzia wa 35 hadi mstari wa 41. Marko Mtakatifu mlango wake ni wa 4 kuanzia mstari wake wa 35 hadi mstari wa 41. Kichwa cha neno letu asubuhi ya leo ni imani katika mawimbi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako imani katika mawimbi. Na tusome. Jioni siku hiyo hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, tuvuke ziwa twende ng'ambo. Basi wakauacha ule umati wa watu, wakachukua Yesu katika mashua alimokuwa. Vile vile mashua nyingine zilimfuata. Basi dhoruba kali ikaanza kuvuma, mawimbi yakaipiga ile mashua hata ikaanza kujaa maji. Yesu alikuwa sehemu ya nyuma ya mashua amelala juu ya mto. Basi wanafunzi wakamwamsha na kumwambia, Mwalimu, hujui kwamba sisi tunaangamia? Basi akaamka akakemea ule upepo na kuyaamrisha mawimbi na ziwa, kimya, tulia. Hapo upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mnaogopa? Je, bado hamna imani? Nao wakaogopa sana, wakawa wanaulizana, huyu ni nani basi hata upepo na mawimbi vinamtii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo haya ambayo tumeyasoma katika Injili hii ya Marko ni maeneo ambayo yametanguliwa na huduma ndefu ambayo Yesu alikuwa nayo mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa akiwafundisha wanafunzi wake na wale wote ambao waliweza kufanikiwa kufika pale kwa ajili ya mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na baada ya kushuka mlimani, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu aliendelea kuwafundisha wanafunzi wake na ule umati ambao ulikuwa umekusanyika tena kwa mifano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku hiyo ambayo neno la Mungu limezungumzia, Yesu alikuwa na umati mkubwa wa watu ambao ulikuwa umemsonga, na hata ikabidi apande chomboni awafundishie, awazungumzie akiwa majini juu ya mashua. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na umati ukawa umeendelea kumsikiliza na kuendelea kumwamini, maana alikuwa akiwaambia yale ambayo ni kweli. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba ilipofika jioni, Yesu aliazimia kwamba wavuke pamoja na wanafunzi wake waende ng'ambo ile nyingine ya ziwa ya Galilaya ili akaendelee na huduma zingine ng'ambo ile. Haleluya. Na walipoanza kuondoka, neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba Yesu alishuka upande wa chini ama upande wa nyuma ya mashua na akachukua mto akawa wa kulala. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa akilala, mawimbi ama upepo ukazuka baharini. Upepo ulipozuka baharini, mawimbi na dhoruba zikaamka juu ya bahari. Mashua zile ambazo zilikuwa zinaelekea pande ile nyingine ya Wagerasi zikaanza kuyumba, zikaanza kuingia maji, na wanafunzi wa Yesu pamoja na zile mashua zingine wakaingiwa na hofu sana. Bwana atusaidie. Walipoingiwa na hofu, neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba wanafunzi walienda wakamwamsha Yesu. Na walipomwamsha Yesu, walimwamsha kwa maswali makali. Bwana, si neno kwamba tunaangamia? Bwana tusaidie. Haleluya. Na Yesu kwa sababu alikuwa na nguvu na uweza, kama alivyo na nguvu na uweza hata siku ya leo juu ya mambo yote, neno la Mungu linasema ya kwamba alipoamka aliukemea ule upepo na akaamrisha yale mawimbi ili yakaweze kutulia, na bahari ikatulia, kukawa shwari tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu akafuatisha swali juu ya hiyo kazi ambayo walikuwa wameifanya. Kauliza wanafunzi wake, kwani bado mnaogopa? Kwani hamna imani bado? Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wao wanafunzi wakabakia wakishangaa, wakiulizana, huyu ni mtu wa namna gani na wa aina gani ambaye hata upepo na mawimbi yanamtii na kutulia? Wapendwa, katika maisha yetu kuna mawimbi mengi. Bwana atusaidie. Haleluya. Kuna mawimbi mengi, kuna dhoruba nyingi, na kuna pepo nyingi ambazo zinavuma huku na huku. Lakini ainuliwe Mungu na atukuzwe Mungu ya kwamba alimwachilia Yesu mwana wake wa pekee ili sisi tukapate kupeleka fadhaa zetu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unamwamini Mungu na unatumainia na kuazimia kwamba Yesu arudipo utakuwa wa kurithi ufalme wa milele, ninapenda kukushauri, ninapenda kukuhimiza ya kwamba imani yako wakati wa mawimbi ama wakati wa dhoruba inafaa ikue juu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna lolote lile ambalo litaweza kukudhuru ama kukuadhiri na kukuangamiza, kwa sababu unamwamini na kumtumaini yeye ambaye ni mwenye nguvu na uweza juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alifikiria ya kwamba wanafunzi wake wangeona ya kwamba kwa sababu wako pamoja na yeye wako katika hali ya ushwari. Lakini kile ambacho kilimsumbua hata yeye ni kwamba baada ya wao kufuatilia vile ambavyo Yesu alikuwa anafanya kazi akiwa pamoja na wao, baada ya Yesu kuwaonyesha vile ambavyo wanafaa wafanye huduma zile ambazo angewaachia, bado walikuwa na wasiwasi, bado walikuwa na uoga, bado walikuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mpendwa, usitembee katika wasiwasi, usitembee katika hofu, usitembee katika uoga, maana hayo ni yale mambo ambayo yanapiga imani zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tembea katika ushujaa, maana unaye yeye ambaye ni mtuliza mawimbi. Bwana atusaidie. Haleluya. Na utakapofanya hivyo, nitakapofanya hivyo, kwa pamoja tutakaposimama imara kwa imani hii ambayo tumeipokea kupitia kwa Yesu Kristo, wapendwa, tutaishia kuwa washindi na zaidi ya washindi, maana hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui siku ya leo ni mawimbi gani unayopitia. Naweza kuwa unapitia changamoto za kifedha, ndoa yako inaweza kuwa iko na changamoto, Biashara yako inaweza kuwa haiendi vizuri, hasa tukizingatia kwamba wakati huu mambo yamevurugika sana kwa sababu ya janga la corona. Sijui majirani zako wanakuchukuliaje wakati ambapo uko pamoja na wao kwa sababu ya kuendelea kumngojea Kristo. Hayo ni mawimbi. Bwana Yesu atusaidie. Kile ambacho ninapenda kukushauri na kukuhimiza mpendwa ni kwamba inua imani yako umtazamie Kristo, yeye ambaye yuko ili akapate kutuliza dhoruba na mawimbi yote yale ambayo yako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kanisani ninatambua ya kwamba mnaazimia kuweza kumjengea Bwana hekalu nzuri zaidi ya hili, maana hili ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Limetukuza, kwa hiyo ni nzuri. Mnaazimia. Na hivyo wakati ambapo mtangazaji ama kiongozi anasimama ili kuweza kutuelekeza vile ambavyo tutaweza kufanya huduma hii na kazi hiyo, kuona kwamba tuna hekalu nzuri, unaanza kufikiria habari ya fedha. Unaanza kufikiria juu ya yale mahitaji ambayo uko nayo. Wapendwa, usiwe na maswali kama yale yalikuwa na wanafunzi. Inua macho yako mtazamie Bwana, yeye atakupatia ile sehemu ambayo unafaa kusimama nayo hapa katika nyumba ya Mungu, na kazi ya Bwana ikaweze kuendelea mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa imani mumeinua shule ya kimataifa hapa. Bwana atusaidie. Na wakati ambapo nimekuwa na askofu, kile ambacho anaomba na kile ambacho ana imani nacho ni kwamba Mungu alete fedha ili shule hii iweze kukamilika, na wanafunzi wanaposomea hapa, watoto wetu, wajukuu wetu, ndugu zetu wanaposomea hapa, waweze kusomea katika shule na madarasa ambayo ni ya kisasa kama jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inapofikia wakati ya kwamba kunahitajika fedha, kunahitajika jambo la kufanyika kwa ajili ya kuimarisha mahali pale, wewe usione yale matatizo ambayo uko nayo, wewe usione yale mawimbi ambayo yanakuzunguka na kukuyumbisha katika maisha. Wewe mtazamie Bwana, yeye ambaye atafanya provision, na akifanya provision anafanya maradufu na hautakuwa wa kupungukiwa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwisho tu niseme na vijana, maana hapo tu ndio nimetoka karibuni, niseme ya kwamba vijana wakati mwingi inapofikia wakati mtaoa ama mtaolewa, huwa mnapata changamoto ya kusema sasa sina fedha, oh sasa mimi sijulikani, oh mimi sina marafiki ambao wana uweza na nguvu, kwa hiyo mimi nitamuhimiza tu mwenzangu, sisi twende tuoane, alafu hatimaye tarudi kwa mchungaji tutubu, alafu tukitubu tuende kwa wazazi tutengeneze mambo yetu. Wacha kuwa na mawazo hayo duni ya kushindwa. Bwana atusaidie. Inua imani yako kwa Kristo, yeye ambaye ana nguvu na uweza, yeye ambaye ni provider wetu, akakuprovide na ukafanye mambo ambayo ni ya kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama huyo kijana anaweza kuwa ako hapa, maana sijawahi kumfahamu ni nani, lakini nilipata habari zake ya kwamba huyu kijana alipenda kuoa, na alipopenda kuoa akaangalia familia yake, akaangalia ndugu zake, akaangalia kanisa lao, akawa amebakia na Mungu tu ambaye alikuwa mtazamie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye imani yake ikamwambia kwamba pamoja na kwamba tuko katika hii hali ambayo ni ya chini, hali ndogo, kile ambacho nitafanya ni kuinua, nitainua imani yangu juu. Alienda kwa mchungaji wake akamwambia, nimepata mchumba na mchungaji, mimi naazimia kufanya pre-wedding kubwa ili mimi nikaweze kuoa kama vile ambavyo wale vijana wengine ambao wameoa kwa njia nzuri wameoa. Unaweza mtumaini hata mchungaji akawa hawezi ama hajui, na wakati mwingine ni labda ili Mungu akapate kujitukuza. Bwana atusaidie sana. Mchungaji akamwambia, kwa sasa ukifanya hii mipango ni kweli, lakini sioni kama itawezekana. Halo, Bwana atusaidie. Lakini kijana akainua imani, akaendelea kufanya mipango, na kwa ile imani yake Akasema nitafanya kila kitu ambacho kitawezesha harusi yangu kufanyika vizuri. Bwana tusaidie. Wakati huo hatukuwa na mahema haya ambayo tuko nayo siku ya leo. Akimbia kwa jirani akatafuta mahema yale ya kutwangia maharagwe, na akaja akasimamisha moja pale kwao, na akazingira mahali hivi ili kukaweze kutengenezewa chakula ambacho watu watakula kwa harusi, kwa pre-wedding, na hivyo akawa anamngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ile imani aliyokuwa nayo, wapendwa, napenda kuwaambia ya kwamba Mungu alionekana kwa ajili yake. Kanisa lilikuwa limeshindwa sababu sio kijana ambaye anafahamika, sio kijana mashuhuri, ni kijana tu ambaye amekuwa na ameokoka, sasa yeye anaendelea kwenda mbinguni. Na wakati ambapo amebakia mwenyewe hivyo, msimulizi wangu alikuwa ananiambia ya kwamba wakati ambapo ilifikia ni wa mchango sasa, akiangalia watu wale waliokuwa hapo walikuwa ni watu wachache, lakini wakiwa wachache yeye alikuwa anaona Mungu mkubwa ambaye hawa watu wote wameishia ndani ya. Bwana Yesu asifiwe. Na mchango ukaanza. Mchango ulipoanza ukawa katika hali ambayo ni ya polepole tu, angalau basi kulikuwa kunasubiriwa labda kuna wengine ambao watakuja ili wasikute kwamba mambo yameisha, maana basi hakuna ule umati mkubwa, watu wataitwa kwa vipindi virefu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa katika hali hiyo, na kwa rehema na kwa neema za Mungu kukawa na rafiki wa Loitoktok. Sema rafiki wa Loitoktok. Rafiki wa Loitoktok ambaye alitoka Nairobi na akakuja na rafiki zake hapa maeneo ya Nondresh ili kuweza kuona yale maji ambayo wanasikia huko yanatoka Nondresh, kuja kuwaonyesha hiyo source vile ambavyo iko. Na wakati ambao walikuwa wameshaona wakawa wanapanda warudi Loitoktok ili wajipange vile ambavyo watarudi Nairobi. Na wakati ambapo walikuwa wanapanda wakaona kahema mahali. Walipoona kahema mahali na wakaona kuna kamoshi ambao kanatokea tokea, kamoshi dhaifu dhaifu, kamoshi nyonge nyonge hivi, Bwana atusaidie. Wakasema hapana, wacha tuingie hapa tuone ni jambo gani ambalo linaendelea wapi hapa. Kufika hapo, yule bwana ni mkarimu, yule bwana ana upendo wa Mungu ndani yake. Akauliza ni nini ambacho kinaendelea mahali hapa. Akaambiwa kile kinachoendelea mahali hapa ni kijana mmoja ambaye amemcha Mungu, amewaheshimu wazazi wake na ameamua sasa anaoa. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, oh, ni hiyo tu, kumbe anataka kujiunga na wale ambao tunaitwa wazee. Oh, Mungu atukuzwe. Yule bwana akarudi akawaambia madereva wale ambao walikuwa wanaendesha yale magari ambao yalikuwa katika huo msafara, teremsheni vioo. Akachungulia katika kila dirisha akasema, lete kitu, lete kitu, lete kitu, lete kitu, lete kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kufika katika kioo cha mwisho alikuwa ameshakusanya 60,000. Bwana asifiwe. Haleluya. Alipokusanya 60,000 alienda akasema, yuko wapi huyo kijana ambaye ana haya mambo? Kijana akaitwa, maana huyu bwana hakuwagi na mambo mengi, akiingia katikati ya watu anakuwa tu kama wao. Kijana akaitwa akaambiwa, oh, ni wewe ambao unafanya mambo haya? Ndio. Anambia basi hii basi ni sehemu yetu, tumeona tukushike mkono. Unajua baada ya pre-wedding pesa ilikuwa ngapi? Pesa yote ilikuwa shilingi 90,000. Hiyo ni kusema wale wageni walikuwa wameitwa walitoa elfu ngapi? 30,000. Na kwa sababu ni wakati huo 90,000 ilikuwa ni pesa mingi sana. Kijana akafanya harusi yake nzuri, kijana akafanya mambo yake ambayo yalikuwa ni mazuri na ya kupendeza kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ningekusihi na kukuomba ya kwamba usianze kuuliza maswali kama wanafunzi wa Yesu. Si jambo ya kwamba sisi tunaangamia. Inua imani yako, mtazamie Mungu naye atakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Hivyo namalizia na kusema ya kwamba imani ni kuweka matumaini yako yote kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ni kuweka matumaini yako yote kwa Kristo wakati mgumu na wakati ambao ni mwepesi. Magumu yako ya kawaida na magumu yako ya kiroho yatumainishe Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yeye ana nguvu juu ya mambo yote. Jesus have power over nature. Ana nguvu juu ya mapepo na majini na vile vitu vyote ambavyo vinasumbua mwanadamu. Halo? Hivyo weka matumaini yako kwake. Inua imani yako kwake, na utaona wema na nguvu za Mungu juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara zako, juu ya kila chote ambacho ungependa kiweze kwenda vizuri mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hivyo wacha wasiwasi, wacha uoga, wacha hofu ya kwamba oh, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Bwana anaweza. Tusimame. Tukiwa tumesimama, napenda tuchukue tu dakika moja ama mbili tuimbe wimbo huu mfupi wa kumwabudu Mungu. Naomba mwambie Bwana, nisaidie kuinua na kuimarisha imani yangu, nikutumaini na nikutegemee wewe. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 125 ya kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni ambao hautatikisika. Ukimtumaini Bwana utaendelea kuwa imara katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatujulisha na kutuambia vizuri ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Hivyo katika mateso yako, katika magumu yako, mkiri Kristo naye atakufanikisha. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama Baba, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama Jehova, unaweza, Jehova unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe maishani mwetu, Baba unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Sisi tukishindwa, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Baba unaweza, Baba unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama. Basi naomba tuinua sauti yako, moyo wako ukiwa umemwelekea Bwana. Asubuhi ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Ametujalia neema tukaweza kusikia neno lake ili tukaweze kuinua imani yetu na matumaini yetu kumwelekea yeye. Mwambie Bwana neno juu ya imani yako ili ukapate kuendelea kuwa imara katika hali zote za maisha kwa sifa na utukufu wa jina lako. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu ninaliinua na kulitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Baba unatujali na unatuwazia mawazo yaliyo mema kila kuitwapo leo. Ndiposa Mungu wangu na Baba yetu, asubuhi ya leo Bwana imekupendeza tukaweze kushiriki neno lako, ambapo Baba yangu na Mungu wetu, Wanafunzi wa Yesu Bwana walipokuwa wameabiri mashua kuelekea Mwenyezi Mungu katika nchi za Wagerasi Bwana Mungu wangu, walipokumbwa na mawimbi, walipokumbwa na dhoruba Bwana, Baba yangu walitatizika, lakini kwa sababu walikuwa na wewe Bwana, maana walikuwa na nguvu zako pamoja nao Bwana, Baba yangu, mawimbi yale yaliweza kutulizwa. Baba yangu na Mungu wetu, huenda kuna jambo ambalo liko katika moyo wa mpendwa mahali hapa, na Baba yangu na Mungu wetu, hofu, mashaka, Baba yangu na uoga umemuingia. Mungu wangu na Baba yetu, kwa sababu anakosa njia, ninaomba fanya njia katika hitaji lake Bwana. Mungu wangu na Baba yetu, fanya muujiza katika hitaji lake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Asante Mungu wangu na Baba yetu, maana wewe ni mwema, uinuliwe na utukuzwe Mwokozi, maana peke yako unastahili. Baba yangu na Mungu wetu, siku ya leo Bwana ninalinona kulitukuza jina lako, kwa maana imekupendeza na umetuwezesha pia kuweza kushiriki Baba yangu na Mungu wetu wema wako na fadhili zako. Ninakupa sifa na utukufu, maana unastahili. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Baba, naomba na kushukuru wote na tuseme amen.
Amen.
Amen. Naomba tumpigie Bwana makofi mazuri.